Bana, hii video imegusa nyoyo za watu mbalimbali na video hii imepostiwa na Zari mara nyingi sana. Siku za Jumapili Zari anapendelea sana kukaa pale nyumbani kwake, atakaa pale, watakuwa na good time pamoja na watoto wake na vitu kama hivyo. Na uzuri wa Zari si mchoyo, kila kitu ambacho kinaendelea nyumbani kwake basi moja kwa moja anatuonesha sisi Snapchat pamoja na Instagram, na sisi tunabaki tuna enjoy kabisa. Lakini leo kiukweli kabisa video hii imetuletea majonzi kidogo na huzuni na kusema jamani, mtu yoyote ambaye aliharibu familia ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, mtu huyo ni kama mchawi hivi. Unajua kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa siku ya leo, ni baada tu ya Zari the Boss Lady kurekodi hii hapa video. Hii video inaanza inamuonesha Zari anatoka ndani na nje pale anaonekana amekaa Tiffah, amekaa kipweke sana. Watu wengi wanajua kabisa kwamba Tiffah ni mtu mara nyingi sana anakuwa na vibe na vitu kama hivyo, lakini pale alikuwa amekaa chini anawaza sana. Basi moja kwa moja Zari akaenda pale chini akaanza kupiga story mbili tatu na Tiffah na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema kwamba hawa watoto kuna muda wanakaa sana na wanamisi sana baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja hawa watoto pamoja na Diamond Platnumz wanaonana mara mbili, mara tatu, mara nne na hawajawahi kuonana zaidi ya mara sita. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, watoto hawa wanakosa ile haki na ile raha ya kukaa pamoja na wazazi wote wawili. Na hapa chini kuna comments mbalimbali. Kuna hii hapa comment inasema jamani, mtu yeyote ambaye aliharibu familia ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, mtu huyu ni mchawi kabisa, kwa sababu familia hii ilikuwa inapendezana sana. Pengine bila ya huyu mtu ambaye aliharibu familia hii, hadi leo msanii Diamond Platnumz angekuwa na Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond angekuwa anaishi na watoto hawa. Unajua enzi zile msanii Diamond Platnumz alikuwa anajitahidi sana na kaa South Africa hata mwezi mmoja, miezi miwili pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini kuanzia Diamond Platnumz aachane na Zari the Boss Lady, imekuwa ni adimu sana Zari pamoja na Diamond Platnumz kulala nyumba moja na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema huyo mtu ambaye alisababisha hili jambo, mtu huyu alaumiwe sana. Na hapa moja kwa moja lawama zinaishia kwa Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa ndiye chanzo cha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuachana. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2018 pale kuna video moja ambayo Diamond Platnumz alipost akiwa na Harmonize na Hamisa Mobetto akiwa chumbani, na walikuwa wanafanya mahaba makubwa kabisa. Na kwa bahati mbaya msanii Diamond Platnumz aliposti video zote hizo kupitia Instagram. Baada ya masaa 24 tu, Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia Instagram akaposti ua jeusi na akasema kwamba amechoka na hawezi tena kuendelea, hawezi tena kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Na baada ya hapo ndipo ulikuwa mwisho wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, na hadi leo watoto hawa hawajaishi na baba pamoja na mama, hawajaenjoy ule upendo wa baba pamoja na mama. Watu wengi wanasema jamani, bila Hamisa Mobetto pengine msanii Diamond Platnumz leo hii angekuwa South Africa, angekuwepo South Africa mule ndani kwa Zari the Boss Lady anakula good time pamoja na watoto wake. Sasa ona sasa hivi watoto hawa kuna muda wanakuwa changamfu, kuna muda wanakuwa wana stress sana na wanatamani malezi ya baba pamoja na mama, lakini ndo hivyo inashindikana kwa sababu Zari sasa hivi ana mpenzi wake, lakini pia Diamond Platnumz ana mpenzi wake. Msanii Diamond Platnumz afanye juu chini bwana. Unajua hili limekuwa ni ombi la watu wengi sana hadi sasa hivi. Watu wengi wanasema msanii Diamond Platnumz kama inawezekana kuoa wanawake wawili, hapa ina maana kwamba amvute Zuchu ndani, lakini pia amvute Zari the Boss Lady ndani, kwa sababu watoto hawa wanahitaji upendo wa karibu kabisa wa wazazi wote wawili wakiwa wanaishi kwenye nyumba moja. Lakini kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz akienda South Africa pale, moja kwa moja anafikia kwenye nyumba yake binafsi, na hivyo anakwenda tu kuwasalimia watoto hawa, anarudi, anakwenda, anarudi, lakini si kulala mule ndani. Jambo hili watu wengi wanasema watoto hawa wanakosa ule upendo wa baba pamoja na mama, na shida yote hiyo ni mtu ambaye alivuruga penzi hili la Diamond Platnumz pamoja na Zari. Mtu huyu ni Hamisa Mobetto. Nikushukuru sana, nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana, andika komenti yako hapo chini. Nikushukuru na uwe na siku njema.